Halo, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya Kingdom Seekers, na sisi ni watafuta ufalme wa Mungu. Tunaendelea na masomo yetu kama kawaida. Naitwa Siana na kukaribisha usikilize mpaka mwisho, lakini subscribe, binya hicho kidude chekundu hapo, basi kwa pamoja tunaenda kujifunza. Karibu sana. Siku ya leo nilikuwa na somo vitu ambavyo viongozi wa sifa na kuabudu wanatakiwa kuviacha kanisani. Kuna vitu ambavyo nimekuwa nikiviona makanisani ambavyo viongozi wa sifa wamekuwa wakivifanya ambavyo kiukweli ni vitu ambavyo naona kama wakibadilika wakavifanya wanaweza wakafanya vizuri zaidi na tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwanza kabla ya hapo nielezee kwa ufupi tu nini maana kuabudu na kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu ni kuelezea ukuu wa Mungu, kuelezea matendo makuu ambayo Mungu anayafanya. Kwa tunaposema viongozi wa kusifu na kuabudu ni viongozi ambao wanatuongoza katika kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Sasa kabla siendelea, naomba labda nisome Zaburi 145 tuone jinsi ambavyo Daudi alikuwa anamsifu Mungu wake. Nikianzia mstari wa kwanza inasema, Ee Mungu wangu, mfalme wangu, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Mstari wa pili, kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kizazi na kizazi kitayasifu matendo yake, kitatangaza matendo yake makuu. Unaona hapa ni jinsi gani ambavyo Daudi alikuwa anaelezea matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema kusifu na kuabudu ni kuelezea matendo makuu ya Mungu. Sasa vifuatavyo ni vitu ambavyo natamani viongozi wa sifa kama wangebadilika ili tuboreshe zaidi katika kumwabudu na kumsifu Mungu wetu. Cha kwanza, kuna nyimbo ambazo viongozi wa sifa wanazileta ambazo sio nyimbo za kusifu na kuabudu. Unajua kuna aina tofauti ya nyimbo. Kuna nyimbo za maombi, kuna nyimbo za kutiana moyo, kuna nyimbo za majaribu ya kutiana moyo, kuna nyimbo za misibani, kuna nyimbo za yaani kuna nyimbo za mambo mbalimbali. Lakini viongozi wa sifa, kuna wakati wengine viongozi wa sifa wanaleta nyimbo ambazo sio za kusifu na kuabudu, ni nyimbo za kutiana moyo, za kufarijiana, lakini wanazileta wakati wa sifa na kuabudu. Alafu wanaita hiki kipindi cha sifa na kuabudu. Mfano, kuna nyimbo, nitatolea baadhi ya mifano. Kuna wimbo kama tuko mbele zako Baba wa mbinguni. Sasa unakuta kiongozi wa sifa analeta wimbo kama huu, tuko mbele zako, wakati kimaandiko Biblia inasema hivi kwamba katika Mathayo 18 kwamba popote walipo wawili watatu na mimi nipo. Kwa Mungu anasema mkisha kusanyika tu mimi nipo. Kwa hakuna haja tena mko kwenye kuabudu tena mnaanza kumwambia Mungu tuko mbele zako. Yaani it's like mmemwalika rais, rais amekuja hapo. Alafu amefika pale, baada ya kuanza kumwambia rais, unajua wewe rais umefanya mambo makubwa, rais nini na nini na nini, mnaanza kumwambia tuko mbele zako rais, tuko mbele zako. Rais atawashangaa kwamba mko mbele zangu kivipi tena? Nimeshawaona na nimekuja kuwasikiliza. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo lazima viongozi wa sifa watambue baadhi ya nyimbo sizo nyimbo za kuabudisha, sio nyimbo za hazielezei matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kabla ya viongozi wa sifa mjaweka nyimbo za kuabudu, lazima mjue kwamba huu wimbo wa kuabudu, wimbo wa maombi. Kwa mfano wimbo Niguse ni wimbo ambao wa maombi. So, wimbo Mungu tayari yupo kwenye, Mungu anaketi kwenye sifa. Tayari baada imeanza, Mungu tayari yupo, unamwambia akuguse. Yaani Mungu tayari akishakuwepo tayari anagusa maisha ya watu. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo sizo za kuleta katika kipindi cha sifa. Zamani watu walikuwa wanaimba nyimbo zozote. Mungu alikuwa anashuka kwa sababu zilikuwa ni zamani za ujinga. Watu walikuwa wanaimba nyimbo zozote. Nakumbuka kipindi hicho sisi kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa, si haogopi haogopi simba mwitu wala simba. Sasa yani wimbo mnaimba lakini hauna kuabudu wala kunini, lakini Mungu alikuwa anashuka. Lakini kutokana na nini? Alikuwa anashuka kwa sababu anajua. Lakini sasa hivi sisi tunajua jinsi ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo lazima nyimbo tunazoziimba ziwe za kusifu na kuogopa na kuabudu. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi, nyimbo kama hizo zilikuwa zinaimbwa zamani. Ya pili, unaleta nyimbo ambazo viongozi wa sifa wanaleta nyimbo ambazo watu hawazifahamu. Unajua kuna system imekuja sasa hivi, watu wanaleta nyimbo za Kiingereza, nyimbo za Kisauzi, nyimbo za Kikongo, watu hawajui. Watu wako wamefurika wanamwabudu Mungu, wanaita wimbo wa Kikongo, tayari unawatoa kwenye ile kitu. Kwa angalia nyimbo gani ambazo zinafahamika vizuri, ambazo watu watazimba. Usilete tu wimbo ambao wana praise tu ndio mnaujua na wengine hawafahamu. Utakuta unawatoa watu katika uwepo. Lakini pia kingine ambacho natamani viongozi wa sifa wabadilike ni kujiona wajuaji. Viongozi wa sifa walio wengi wanaleta manjonjo.
Kuna nyimbo za tenzi, unajua nyimbo za tenzi zina ile melodi yake mara nyingi huwa haibadiliki, lakini unaweza ukakuta labda wimbo wa salama, wakuta mtu anawimba salama kwa hiyo unakuta yani unawachanganya watu, watu wanaanza sasa kuangalia wewe, unaleta attention ya watu, baadaye attention ya watu kuwa kwa Mungu inakuja kwako wewe. Kwa hiyo ni vizuri kiongozi wa sifa usijifanye mjuaji kuleta manjonjo. Yaani wimbo unasema labda Yesu, Yesu, unawachanganya tu watu, wewe sema tu Yesu, watu tujue Yesu na nini. Kwa hiyo kuleta manjonjo yanayopitiliza yanaharibu nyimbo. Lakini pia kuendesha ibada kwa mazoea. Viongozi wengi wa sifa wanaendesha ibada kwa mazoea, wameshazoea kwamba tukifika kanisani lazima imbe tenzi, imbe hiki na hiki na hiki na hiki. Wakati mwingine mnaweza mkafika kanisani mnafungua ibada, ule wimbo ukawaleta watu, yani wakaabudu. Achana na mambo mengine, abuduni, tembea na lile wingu. Kuna wakati mwingine unaweza kuna kwa mfano kuna kanisa nilikuwa naabudu mimi, lilikuwa wakati mwingine wakati wa sadaka. Unakuta wakati wa sadaka wimbo umeimbishwa, Roho Mtakatifu ameshuka. Using'ang'anize, haya sasa naomba nilete matangazo. Kama wingu limeshuka wakati wa sadaka, tembea na lile wingu. Matangazo yatatangazwa baadaye, kwa sababu sisi tumekuja kumwabudu Mungu katika roho na sifa. Katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima viongozi wa sifa wawe makini, wajue kabisa kwamba Mungu anatafuta watu wa maabudu. Na ni kitu ambacho Mungu hawezi kukifanya ni kujiabudu mwenyewe. Ndio maana Mungu anataka sisi tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tembea na wingu, usikremishe kwamba kinaanza hiki kitakuja hiki. Lakini pia mavazi yasiyofaa. Viongozi wengi wa sifa sasa hivi mavazi yanakuja amevaa, kama ni kijana kavaa vi-t-shirt vimembana, kisuruali kimebana nini, msichana anakuja amevaa nguo imembana fupi, mamipasuo na nini, unawatoa watu. Kuna wengine ambao wanajiheshimu, wamekuja pale kumwabudu Mungu, wanafika pale mavazi yako yanawatoa, utalipia kwa sababu Mungu unakuwa umewazuia baadhi ya watu kuabudu katika roho na kweli. Lakini kingine ambacho tuangalie, vitu gani ambavyo natamani sana viongozi wa sifa waviache. Viongozi wa sifa wengi hawafuatagi taratibu za kanisa. Yaani wao ni wa Jumapili. Sijui ibada za katikati, Wakati wa neno wanaondoka, wapiga vyombo na viongozi wengi wa sifa wakati wa kusifu ndio wanakuwepo. Wakati wa neno hawapo. Ibada za katikati hawapo. Kwa hiyo unakuta wanajipelekea, wanajitengenezea utaratibu wao wenyewe. Kwa hiyo si kitu kizuri. Lakini kitu kingine ni wanachagua ibada. Wanachagua ibada. Kuna ibada wao ambao hawaimbishagi. Ibada za katikati unakuta wale maarufu hawaimbishi. Wanasema hizi ibada za katikati ni za malenas, wale wanaojifunza. Watu maarufu wote wanatakiwa wakae ibada zingine za Jumapili asubuhi, ibada ya Jumapili jioni, wakae wale wanaojifunza. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho natamani sana viongozi wa sifa waheshimu kila ibada, maana kila ibada Mungu anatamani kukutana na watu wake. Lakini pia kiburi. Viongozi wengi wa sifa na kiburi, anaweza akachelewa, anajua kabisa yeye ndo anaimbisha wimbo labda wa kufungulia ibada. Akafika ibada inaendelea, na anafika na viatu vyake kong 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 kong, anapita anaenda ananyang'anya maiki. Kuna wengine wanadharau, anakuta labda maiki ameshashika mtu kwa sababu wewe umechelewa, wameshika wengine. Sasa anaenda anachukua ile maiki kwa sababu tu yeye ndio itakiwa ashike maiki. Wewe kama umechelewa, heshimu waliotangulia, ukipewa maiki utapewa. Kwa hiyo ni vizuri, kiburi huwa na ndio kichomtoa shetani mbinguni. Usiwe na kiburi. Lakini kingine, kuona kipaji ndio kila kitu. Viongozi wengi wa sifa wanaonaga kipaji ndio kila kitu. Haombi, hana muda wa kumuomba Mungu wala kusoma neno. Na ndio maana nawaambieni ibada za sasa hivi zimekuwa ngumu, Roho Mtakatifu ashuki kwa sababu viongozi wa sifa wanatuongoza kwa vipaji, yani hawatuongozi ile inavyotakiwa katika roho na kweli. Kuna kanisa moja mchungaji alienda akakuta viongozi wa sifa wote wamechelewa. Wakapita, ikabidi wapite vijana wawili ambao wana sauti za tano tano, Bwana Bwana Bwana. Ikabidi wapite waimbishe, lakini cha ajabu Mungu anafanya mambo ya ajabu. Wale watu ibada ile ilikuwa na, yani Mungu alishuka katika hali ya ajabu sana. Kwa usidharau, usijione kwamba kipaji ndio kila kitu. Omba, kuwa na muda wa kufunga, kuomba, na kabla ya kuja kuabudisha, muombe Mungu, iweke ibada wakfu na wewe mwenyewe kwamba Mungu shuka kwangu. Viongozi wa sifa wengi wanakujaga kanisani hawajaomba, hajafanya nini. Kwa hiyo anakuja yeye mwenyewe mkavu. Akifika pale anasema Mungu ni mzuri, yeye mwenyewe uso wake hauonyeshi kama Mungu ni mzuri. Wewe unategemea watu wengine watafanyaje? Inatakiwa kiongozi wewe mwenyewe unasema Yesu ni mzuri, unatabasamu kwamba Yesu kweli ni mzuri. Yule aliyekaa kule anakuwa Yesu ni mzuri, naye anaabudu pamoja na wewe. Kwa hivi ni vitu ambavyo nilikuwa nimejaribu kuangalia kwamba wanasifa kama tunaweza kuviacha tubadilike. Ujue kabisa umeletwa kanisani, umeletwa, Mungu anataka uabudishe watu, Mungu anatafuta watu wamwabudu katika roho, na wewe ni kiongozi, jitahidi kuishi maisha yanayompendeza Mungu, uwaongoze watu katika kumwabudu, maana utalipia katika hilo unalofanya. Sina la ziada, nawatakia mema. Msisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Mungu awabariki sana.